Karibu tuendelee na Azam News. Wadau wa usafirishaji wamedai kiwango cha faini wanachotozwa wakizidisha mizigo kwenye mizani kinazidi gharama ya mizigo na gari, na jambo hilo ni chanzo cha chuki na migogoro na watendaji wa mizani, huku wakitaka mfumo wa upimaji magari kwenye single excel ubadilishwe. Kilio cha wadau hao kimetolewa kwenye kikao cha mapitio ya sheria ya usafirishaji na uzito wa magari Afrika Mashariki kilichoandaliwa na wakala wa barabara TANROADS, kama anavyoeleza George Mbara.
Kikao hiki kimewaleta pamoja wadau wa usafirishaji kanda ya kati na maofisa wa TANROADS, kikiwa na dhamira ya kufanya mapitio ya sheria ya usafirishaji na uzito wa magari. Wadau hawa wakiwa hapa, kilio chao kinakuwa ni upimaji unaotumika kwenye mizani kwa kupima ekseli moja moja badala ya kupima uzito wa jumla wa gari na kusababisha walimwe faini kubwa.
Unaweza ukapima mizani ya Dodoma mzigo ukawa sahihi, ukafika mbele ukaambiwa mzigo uko tofauti, na unakuta faini yake labda ni kilo 100, unakuta labda faini inakuja kubwa sana zaidi ya wewe unavyojua kwenye milioni 3, milioni 4 mpaka milioni 38, inategemea. Kwa hiyo
badala ya kutumia system ya VGM ambayo ni Verified Gross Mass ya kupima uzito, wanatumia system ya single excel ya kupima excel moja moja. Kwa hiyo unakuta mzani ina kila mzigo unaweka kwenye gari inazidi upande mmoja, ukirudi nyuma mzigo uko nusu, unakuta tayari imezidi, ukisogeza mbele inazidi. Kwa hiyo maana yake ubalance huo mzigo mpaka uanze kushusha na kupakia, lakini uzito uko compatible na gari ile.
Kaimu meneja wa shughuli za mizani Mhandisi Jafet Kivuyo amejibu hoja hizo.
Gari linapopimwa katika mzani wa kwanza inaweza kukuta iko sawa, lakini inapoenda mzani wa pili msafirishaji anaweza akawa anaongeza uzito, lakini pia kuna usafirishaji mzigo unaweza kuhama kutoka kwenye kundi moja la XL kwenda kwenye kundi lingine.
Lengo la mafunzo haya ni kujenga uelewa wa pamoja juu ya sheria hii baina ya wasafirishaji na serikali ambayo ndiyo wasimamizi wa sheria hii.
Sheria ya usafirishaji na uzito ya Afrika Mashariki imetungwa na kuanza kutumika mwaka 2016 na kufuatiwa na kanuni zake za mwaka 2018, ambapo Tanzania ilianza kutumika Machi mosi 2019. George Mbara, Azam News, Dodoma.